Niwakaribishe ndugu zangu wapenzi wa Bwana popote mlipo, mnapoendelea kufuatilia masomo haya ya uamsho, na leo ni somo la saba katika mfululizo wetu wa kujifunza katika masomo haya, na kama hujapata fursa ya kusikiliza masomo yaliyopita, ni kukaribishe kwamba unaweza ukasimamisha hii video au hii audio ambayo unaisikiliza na ukapata nafasi ya kusikiliza masomo yaliyopita ili tuweze kujua wapi tupo na wapi tunapoelekea, maana itakuwa ni vigumu kuweza kupata kile ambacho tunachojifunza siku ya leo kama hujapata msingi wa masomo yaliyopita. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ukifuatilia masomo yaliyopita ili uweze kupata msingi mzuri. Na katika somo letu hili la saba tunaendelea kutoka katika somo la sita mahali ambapo tuliishia. Tuliishia na nukuu na jambo ambalo lilikuwa nasema kwamba mtu yeyote asikate tamaa ili kuweza kuyafikia maisha ya Kristo ambayo Bwana anahitaji kila mmoja aweze kuyafikia. Maana kazi kubwa ambayo tumepewa kuifanya ni kuhakikisha kwamba tunayakisi maisha yale ya Kristo aliyoyaishi akiwa hapa duniani. Hiyo ndio itakuwa ni kazi kubwa ya ukombozi kukamilika katika maisha ya mwanadamu. Maana kazi ya ukombozi ili ikamilike, inatakiwa sura ya Mungu irejeshwe katika nafsi ya mwanadamu, mwanadamu aweze kukamilishwa kimwili, kiakili na kiroho na kuwa na upatanifu na Baba wa mbinguni. Hapo tutasema kwamba sasa mpango wa ukombozi umekamilika. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu kukata tamaa kusema kwamba haya mambo hayawezekani. Hapana, linaloshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Asiwepo hata mtu mmoja atakayekata tamaa, maana sio nguvu zetu sisi. Jukumu letu ni kutii kile ambacho Bwana anachotuambia, na yeye anafanya kazi katika maisha yetu kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo sote tuko hospitali, tunamhitaji tabibu mkuu ambaye ni Yesu Kristo kutuponya. Kwa hiyo ukisema kwamba siwezi kupona na uko nyumbani, hautaweza kupona kabisa, lakini kama ukienda hospitali na ukiamini kwamba tabibu anaweza kaniponya, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata tiba. Basi niwakaribishe popote mlipo, tupige magoti tuweze kuomba tu, ili Bwana aweze kutuongoza katika somo letu hili la siku ya leo. Hakikisha una Biblia, una daftari, una kalamu ya kuandika mafungu, na kila fungu utakalolisoma ni vizuri unawe pia ukafungua Biblia yako na ukaweza kuona kwa macho yako wewe mwenyewe. Hii itakuwa ni jambo jema sana na itakuwa kama roho ile ya Waberoya, wao hawakumsikiliza Paulo tu kile alichokisema, lakini walichukua kile ambacho Paulo aliwaambia, wakaenda kuchunguza kuona, je, maneno haya tunayoambiwa na mtumishi Paulo yako hivyo au sivyo? Basi niwakaribishe popote mlipo tuweze kupiga magoti tuombe. Baba yetu mtakatifu unayeishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa ambayo umetupatia kujifunza tena katika siku hii ya leo. Baba, naomba uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji, ukatujaze kwa Roho Mtakatifu, ukatufundishe na kutuelekeza katika kweli yote, maana umesema kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Tuko katika kifungo cha mwovu shetani ambacho ametufunga katika madanganyifu mbalimbali, ila Bwana ukiwa pamoja nasi ukitufunulia kweli yako, basi tutaweza kuona kile ambacho tunachotakiwa kukiona na ili kiweze kubadilisha maisha yetu yafanane na maisha ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tunajua kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini tunakutegemea wewe na kukutumainia. Basi naomba uweze kuwa pamoja nasi ukatubariki kwa namna ya kipekee sana. Tunaomba haya yote katika jina lake Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, amina. Basi kwa kuanza somo letu la siku hii ya leo, tutarudia nukuu ambayo tulisoma katika somo lililopita. Hii nukuu ilikuwa inapatikana katika kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 311.3, ambayo hii nukuu ilikuwa nasema kwamba shetani anafurahi pale ambapo anasikia wale wanaodai kumfuata Kristo wanafanya udhuru wa udhaifu wa kitabia. Ni katika udhuru wa namna hii ambao unapelekea katika dhambi. Hakuna udhuru katika kutenda dhambi. Sentensi ya mwisho inasema kwamba shauku takatifu, maisha kama ya Kristo yanawezekana kwa kila mtoto wa Mungu anayetubu na kuamini. Kwa hiyo masharti ya kupata maisha kama ya Kristo na shauku yake aliyokuwa nayo takatifu, tunatakiwa tuwe katika hali mbili. Hali ya kwanza ni hali ya kutubu na jambo la pili ni jambo la kuamini. Kuna uwezekano wa kutubu, lakini kuna uwezekano wa kushindwa mtu kuamini, na huwezi ukaamini bila kuongozwa katika toba. Kwa hivyo vitu viwili vinaendana. Sasa nukuu nyingine tunaipata hiyo katika Review and Herald ya Septemba 25 ya mwaka 1900 paragrafu ya 10 inasema hivi: yeye ambaye hajichukii mwenyewe, yeye ambaye hajichukii mwenyewe Hawezi kuelewa maana ya ukombozi. Na tunafahamu kwamba Mwokozi alisema mtu yoyote atakayetaka kumfuata yeye, sharti la kwanza ajikane yeye mwenyewe, ndipo achukue msalaba wake amfuate Mwokozi atakakomuongoza. Maandiko yanasema yeye ambaye hajichukii mwenyewe hawezi kuelewa maana ya nini? Maana ya ukombozi. Tunaambiwa kukombolewa ina maana kuacha kutenda dhambi. Kwa hiyo tunaposema tunajifunza mpango wa ukombozi, tunaweza tukajikumbusha mpango huu wa ukombozi unafunuliwa katika Biblia, na katika Biblia Bwana ametupatia somo la patakatifu. Ili somo la patakatifu linatusaidia kuweza kuelewa mpango wa nini? Wa ukombozi. Kwa hiyo mpango wa ukombozi tuliweza kuona nukuu ile ya kitabu cha elimu inasema mpango wa ukombozi ni urejeshwaji wa sura ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa maana pana zaidi ya ukombozi ndio hii tunaiona hapa, inasema kukombolewa ina maana kuacha kutenda dhambi, kwa sababu Mungu hatendi dhambi hata kidogo, na hata jaribu kutenda dhambi, na kama haitatokea Mungu akatenda dhambi. Kwa hiyo na sisi tukikombolewa tunaletwa katika hali ile ambayo Mungu anayo. Hali gani? Ya kuto kutenda dhambi. Tunaambiwa hapa hakuna moyo ambao unasukumwa kwenye uasi dhidi ya sheria ya Mungu ambao una umoja na Kristo. Kwa hiyo moyo wote ambao unasukumwa kwenye uasi dhidi ya sheria ya Mungu, huo moyo hauna umoja na nani? Na Kristo. Tunaambiwa ambaye huyo Kristo alikufa ili kudhihirisha sheria na kuinua juu mataifa yote, lugha zote na watu wote. Kwa hiyo Kristo alikufa, aliweka chini maisha yake au alidhihirisha maisha yake kwa namna hii, kwa namna ya kuonyesha sheria ya Mungu, sheria ya upendo au tabia ya Mungu ya upendo, alikuja kuidhihirisha kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayemtazama Kristo, kile ambacho alikifanya, namna ambavyo Kristo aliishi, basi kimsingi tutainuliwa juu kufanana na yeye Mwokozi wetu. Nukuu nyingine hiyo inapatikana kitabu cha Ministry of Healing. Hii inaitwa Huduma ya Uponyaji, ukurasa wa 180.5. Hizi zote ni ahadi kwetu ndugu zangu wapenzi. Inasema hivi, Mwokozi alichukua juu yake madhaifu ya ubinadamu na akaishi maisha yasiyo na dhambi. Sikiliza tena hapa, Mwokozi alichukua juu yake madhaifu ya ubinadamu na akaishi maisha yasiyo na dhambi, ili wanadamu wasiwe na uoga kwa sababu ya udhaifu wa asili ya ubinadamu kwamba hawataweza kushinda. Haleluya! Hii nukuu ni nzuri sana, ni ahadi nzuri sana hii. Unajua mwanadamu alipotenda dhambi kwa mara ya kwanza pale katika bustani ya Eden, alipotenda dhambi, unajua Mungu angeweza kumwambia mwanadamu kwamba nimekwisha kukusamehe, lakini moyo wa mwanadamu ulikuwa ni mzito kuweza kupokea huo msamaha ambao Mungu angeweza kumpatia mwanadamu. Kwa hiyo ikabidi sasa Mungu aje aishi maisha ambayo mwanadamu alipaswa kuishi katika huu ulimwengu. Na tena mwanadamu wa kwanza aliumbwa katika hali ya ukamilifu. Unajua Adamu alipoanguka, alianguka katika ile hali ya ukamilifu ambao mwili wake ulikuwa ni mkamilifu, ambao hauna dosari, hauna maumivu kama wewe na mimi miili yetu jinsi ilivyo. Lakini Mwokozi alikuja kuishi maisha ambayo yana mwili kama wewe na mimi tulivyo. Aliishi hayo maisha katika huu ulimwengu kudhihirisha kwamba mwanadamu yoyote atakayemwamini Kristo, atakayetazama maisha ya Kristo, aseme kwamba kumbe inawezekana kuishi bila kutenda nini? Kutenda dhambi. Na ndio maana tunaambiwa hapa kwamba aliishi maisha hayo kwa namna gani au kwa kusudi gani? Kwa namna hii, kwa kusudi hili kwamba ili wanadamu wasiwe na uoga kwa sababu ya udhaifu wa asili ya ubinadamu. Unaona kwamba hawataweza kushinda, kwa sababu Kristo pia alipokuja kuishi katika huu ulimwengu, Mwokozi wetu hakutumia namna ya uungu ili kuweza kupambana na majaribu yoyote. Alitumia namna ambavyo wewe na mimi tunaweza tukaitumia. Alitumia maisha tu ya kumtegemea Baba wa mbinguni, maisha ya maombi, maisha ya imani. Hayo ndiyo yalimwezesha kushinda kwenye huu ulimwengu. Tunaambiwa hivi, Kristo alikuja kutufanya washirika wa tabia ya uungu. Haleluya. Tunaambiwa tena, na maisha yake yalionyesha kwamba ubinadamu ukiungana na uungu, mwanadamu hatendi dhambi. Ndicho ambacho Mwokozi alikuja kuifanya kwenye huu ulimwengu. Lakini ubinadamu kuungana na uungu, hilo jambo halikuwa jambo kwamba Mwokozi alipofika duniani akauchukua tu uungu akaunganisha na ubinadamu akawa anaishi maisha ya kutokutenda dhambi. Hapana, aliishi namna hiyo kwa namna ya imani. Na ndio maana tunaambiwa katika kitabu cha Petro, unajua hizi zote ni ahadi. Pia Petro wa pili sura ya kwanza ina ahadi nzuri sana, tunaweza tukaisoma. Kuna wakati fulani hii ahadi tumesha kuisoma na tunaweza tena tukairudia katika siku hii ya leo katika waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza, nitasoma kuanzia mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Na haya masomo Tunajifunza namna ya kumjua Mungu, na wale wote watakaookolewa ni wale tu ambao wameweza kumjua Mungu, na watakaopotea ni wale ambao wameshindwa kumjua Mungu. Lakini tunaambiwa kumjua Mungu inachukua muda au inahitaji muda kuweza kutengeneza mahusiano au rafiki na Mungu. Tunaambiwa katika mstari wa 4 kwamba tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno, au ametupatia ahadi kubwa mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu tena ni za thamani hizo ahadi, ili kwamba sasa angalia faida au angalia matokeo ya hizo ahadi, au angalia dhumuni la kutukirimia hizo ahadi kubwa tena za thamani. Tunaambiwa ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo tumepewa ahadi nyingi tena za thamani. Lengo la Mungu ni kwamba tuweze kuwa washirika wa tabia ya nini? Ya uungu. Na hapa tunaambiwa na maisha yake yalionyesha kwamba ubinadamu ukiungana na uungu, mwanadamu hatendi dhambi. Hii ni nukuu nzuri sana ambayo inaweza ikatutia moyo. Nukuu nyingine ni hiyo hapo, inasema kila mmoja ambaye anamwamini Kristo, kila mmoja ambaye anamwamini Kristo. Kwa hiyo kigezo kikubwa hapo ni imani. Kigezo kikubwa ni nini hapo? Ni imani. Kwa sababu pale sehemu ya kwanza tuliona inasema kwamba kwa yule anayeamini, anayetubu na kuamini. Hapa tunaambiwa kila mmoja ambaye anamwamini Kristo, kila mmoja ambaye anategemea kulindwa na Mwokozi aliyefufuka, ambaye alipitia kuteswa na adhabu ya wakosaji, kila mmoja ambaye anapambana na majaribu katikati ya uovu, anakiri mfano wa tabia iliyotolewa na maisha ya Kristo. Kwa imani kupitia kafara ya upatanisho wa Kristo, anakuwa mshirika wa tabia ya uungu, akiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Hii ni fungu kama tulivyoweza kusoma katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Kigezo kikubwa ni nini? Ni imani. Tunaambiwa katika hiyo sentensi ya mwisho kwamba kila mmoja kwa imani akitii amri za Mungu, kila mmoja kwa imani akitii amri za Mungu atafikia ile ahali ya kutokuwa na dhambi ambayo Adamu aliishi kabla ya uasi wake. Kwa hiyo kigezo kikubwa hapa ni imani, na Bwana anataka tuweze kutii amri zake au tuweze kuchukua hii tabia yake, kwa sababu amri za Mungu zinadhihirisha tabia ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Na hii Yesu Mwokozi alipofika hapa duniani aliweza kudhihirisha tabia ya Mungu. Kwa hiyo kwa imani tunapochukua hiyo, basi tunaweza kufikia ile hali ambayo Adamu alikuwa nayo kabla ya uasi wake. Kwa hizo zote nukuu, ndugu zangu, zinatuonyesha wazi kwamba hamna mtu anayepaswa kukata tamaa, kwa sababu maisha matakatifu yanawezekana kwa kila mtu anayeamini kutoka kwa mwana wa Mungu. Sasa swali la msingi ni hili, ndugu zangu. Tumejifunza mpango wa ukombozi na tunaendelea kujifunza mpango wa ukombozi. Tumeona katika mpango wa ukombozi una vipengele vikuu viwili. Kipengele cha kwanza ni mwanadamu kununuliwa au kukombolewa katika sehemu ya kwanza, lakini kipengele cha pili mwanadamu anapaswa kurejeshwa katika ukamilifu. Kwa hiyo tayari Mwokozi amekwisha kutununua kwa damu yake, ametununua kwa maisha yake, namna ambavyo aliishi katika huu ulimwengu, vile ambavyo alidhihirisha maisha yake, na hiyo ndio inapaswa kila mwanadamu aweze kutazama. Maana tunaambiwa kwa kutazama tunabadilishwa. Kwa hiyo tunapotazama maisha ya Kristo, tunapotazama kielelezo chake, basi hapo tunaweza kuona kwamba wazi inawezekana kuishi maisha makamilifu katika Kristo Yesu. Lakini sasa tuna uchaguzi, tunaweza tukachagua kurejeshwa au tukakataa kurejeshwa. Sasa kipengele cha pili cha kurejeshwa kinaweza kikakamilika au kisikamilike, kwa sababu kile cha kwanza kimekamilika. Sasa je, cha pili kitakamilika? Swali linaulizwa kwamba nini kitatokea kama Mungu hataweza kuturejesha katika huo ukamilifu? Na fungu kiongozi ambayo ni fungu la msingi sana katika mpango wa ukombozi ni Mwanzo 3:15. Wacha turudie Mwanzo 3:15, tulione tena pamoja katika Mwanzo 3:15. Tunapoenda Mwanzo 3:15, hiyo ndio ahadi ya kwanza kabisa ya mpango wa ukombozi kama tulivyosoma kitabu kile cha elimu ukurasa wa 125, ambapo tuliangalia toka ahadi ya kwanza ya Mwanzo 3:15 hadi ahadi ya mwisho kabisa ambapo wanadamu watamwona Mungu uso kwa uso. Tunaambiwa katika kila kifungu na kila kifungu katika Biblia kinaelezea mpango wa ukombozi. Ahadi ya kwanza ya Mwanzo 3:15, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Naomba tusome pamoja. Maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hii ni ahadi ya kwanza kabisa ya mpango wa ukombozi. Ahadi hii mwishoni, joka au shetani atapondwa kichwa. Sasa hii ahadi mpaka sasa bado haijatimia, haijakamilika katika ukamilifu wake. Tutaweza kutazama hapo mbele kidogo. Sasa swali linaulizwa, nini kitatokea kama Mungu hataweza kumrejesha mwanadamu katika huo ukamilifu? Lakini tunaposoma Biblia tunaona wazi kabisa kwamba mwisho wa siku mwanadamu atarejeshwa katika ule ukamilifu. Lakini swali la kujiuliza kwamba je, ikitokea isiwe hivyo itakuwaje? Swali hili sio swali la kukosa imani, ila ni swali ambalo linatokea ulikuamsha wewe na mimi, litupatie namna ambayo tutakayokuwa wepesi kuona kwamba tunaweza kufanya kitu ambacho kitamfurahisha Baba wa mbinguni, au tunaweza kufanya kitu tukamfurahisha shetani. Sasa nukuu hiyo hapo ya Pambano Kuu ukurasa wa 889, naomba tujenge hoja moja nzuri sana hapa, kwa sababu tunachojifunza sasa tunaenda kuangalia mpango wa ukombozi katika sehemu ya pili, kwa sababu sehemu ya kwanza imekamilika, bado sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ilikamilika pale msalabani, Mwokozi alisema imekwisha. Aliposema imekwisha, alisema imekwisha ya kazi kama kondoo, kazi ya kumnunua mwanadamu ilikuwa imeshakamilika, lakini bado hajasema mpaka sasa imekwisha katika nafasi ya kumrejesha mwanadamu. Nilikuwa nasema hivi, Pambano Kuu ukurasa 889.1 nasema upatanisho wa Kristo kwa niaba ya mwanadamu katika hekalu la juu ni wa muhimu sana katika mpango wa wokovu kama ilivyokuwa kifo chake juu ya msalaba. Naomba tutulie kidogo tuitafakari kwa uzuri hapa. Inasema upatanisho wa Kristo kwa niaba ya mwanadamu katika hekalu la juu ni wa muhimu sana katika mpango wa wokovu. Hiki kipengele kinachozungumziwa hapa kinazungumzia kipengele cha Kristo kama kuhani. Lakini anasema kama ilivyokuwa kifo chake juu ya msalaba. Kifo chake juu ya msalaba ni kama Kristo akiwa kama kondoo. Kwa hiyo tunaambiwa kazi ya Kristo kama kuhani, kwa ufupi unaweza kusema kwamba kazi ya Kristo kama kuhani ina umuhimu sawa tu na kazi ya Kristo kama kondoo. Kwa hiyo kile alichofanya katika kununua kinafanana na kile ambacho anachokifanya kama kuhani katika kurejesha. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa kuwa ameshanunua kazi imekwisha. Hapana, lazima kazi ya pili ifanyike. Na ndio maana nikakupatia mfano kwamba ikiwa una kijana wako unayempenda sana ametekwa, alafu unaambiwa sasa ili umpate huyu kijana unatakiwa kulipa fidia labda milioni 50. Utatafuta pesa milioni 50 utazipeleka kwa wale watu ambao wamemteka. Ukipeleka milioni 50, sasa kijana ana uhuru kwa sababu ana miguu, ana akili na ana mawazo yake. Unaweza kumwambia bwana, twende nyumbani, tayari nimekwisha lipa gharama ile ambayo ilikuwa nakufanya uwe kifungoni. Anaweza kasema, mimi baba nimependa kubaki hapa kifungoni, nimeona mazingira hapa kifungoni mazuri, tunakula hapa chakula kizuri, tunaishi vizuri, nimeona mimi wacha nibakie hapa. Ana uhuru wa kubakia, lakini wewe baba tayari umekwisha fanya sehemu yako ya kulipa hiyo nini, hiyo gharama. Lakini sehemu ya pili unapaswa kumrejesha afike nyumbani, mama aseme sasa kweli kijana wetu tumempata. Sasa sisi vile vile tulipotea, tuliuzwa chini ya dhambi. Mwokozi ameishi maisha makamilifu, ametoa maisha yake kutununua. Lakini kipengele cha pili tunatakiwa kurejeshwa. Sasa katika kurejeshwa hapa mwanadamu pamoja na Kristo wanapaswa kushirikiana. Lakini kipengele cha kwanza sisi hatukufanya chochote, na ndio maana tunapojifunza katika masomo ya haki kwa imani, haki kwa imani tunaangalia katika vipengele vikuu viwili. Tunaangalia ile haki kwa imani ambayo inaitwa ni imputed righteousness, ambayo sisi hatujafanya chochote, ni haki ya kupewa. Hiyo alitoa Kristo pale msalabani kwa maisha yake aliyoishi duniani hapa, miaka yote aliyoishi, na baadaye kwenda kudhihirisha pale msalabani kile alichokidhihirisha. Hapo mwanadamu hakufanya chochote, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye alimsaidia Mwokozi kuishi maisha matakatifu, hata mmoja. Na utagundua kwamba hata ile siku pale Gethsemane akiwa katika hatua za mwisho kabisa alitamani hata kupata msaada au kupata ile niseme support ya wanafunzi kumwombea, lakini wanafunzi wote walikuwa wamelala. Kama angeomba mmoja tungesema sehemu ya kwanza pia kuna mwanadamu alihusika, lakini kiukweli katika nafasi ya kwanza hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye alihusika. Lakini sehemu ya pili hii inaitwa ni haki ya kushare au haki ambayo Kristo anafanya na mwanadamu anafanya. Lakini vile vile tunatambua vyote tunavyovifanya ni kwa sababu Bwana ametuwezesha. Unajua Bwana anadili na sisi kwa namna kama baba anavyodili na mtoto mdogo. Kuna wakati baba anaweza kumfundisha mtoto kutembea, anaweza kumshikilia nyuma kidogo, anamwambia tembea mwanangu, anatembea, anatembea, mtoto anaanguka, tena anamshikilia. Mtoto akiona ametembea hatua mbili tatu, anafurahi na baba pia anafurahi, lakini kumbe hakujua mtoto kwamba baba ndiye alikuwa anamshikilia. Kwa hiyo Kristo anataka kutufundisha namna ambayo sisi pia tutajisikia Kushiriki mpango wa ukombozi. Hii inaitwa ni imparted righteousness au haki ambayo tunafanya sisi sehemu na Kristo anafanya sehemu. Kwa hiyo sehemu ya pili au hatua ya pili ya mpango wa ukombozi, sisi wanadamu wenyewe tunaweza kuchagua sasa tunakubali huo mpango au tunakataa huo mpango. Tunayakubali maisha ya Kristo ambayo ni fidia kwa mwanadamu au tunayakataa hayo maisha ambayo Kristo anatupatia. Kwa hiyo tunaambiwa sasa hapa kipengele hiki ni cha muhimu sana kwamba kazi ya Kristo kama kuhani ni inafanana na kazi ya Kristo kama kondoo pale msalabani. Tunaambiwa kwa kifo chake alienda kuanza kazi yake ambapo baada ya kufufuka alipaa kuikamilisha mbinguni. Naposema kuikamilisha, ina maana kazi hiyo bado haijaisha. Kwa hiyo Mwokozi alipokufa pale msalabani mwaka 31 AD na kupaa kwenda mbinguni, alienda kuikamilisha kazi ambayo alianza hapo kabla. Hii kazi tunapoambiwa kuikamilisha, ina maana hiyo kazi bado haijakwisha, na shetani anatambua kazi bado haijakwisha, anajua bado vita inaendelea. Kwa hiyo kama ni mchezo, tunajua tu hapa sasa ni nusu ya mchezo, bado mchezo unaendelea. Kama ni vita, ilikuwa tu ni mapumziko, kipindi cha pili kinaendelea. Tunaambiwa tunapaswa kwa imani kuingia katika pazia. Tunaambiwa katika Waebrania sura 20, sura 6 mstari wa 20, tunaambiwa pale kuna nuru kutoka msalabani Kalvari inaakisiwa. Pale tunaweza kupata muono mzuri kabisa wa siri za ukombozi. Kwa hiyo kipengele cha Kristo anachokifanya kama kuhani mkuu katika hekalu, tunaambiwa hicho ni cha msingi sana, kama ambavyo kifo chake pale msalabani. Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize swali, nini kitatokea kama mwanadamu hatarejeshwa katika ukamilifu? Unapaswa kujiuliza, kurejeshwa katika ukamilifu, Kristo akiwa kama nani? Kristo akiwa kama kuhani. Sawa, unaweka pembeni, ni kama hesabu hivi, unafika Kristo kama kuhani inafanana na Kristo kama nani? Kristo kama kuhani inafanana na Kristo kama kondoo. Jiulize swali, nini kingetokea kama Kristo asingedhihirisha hayo maisha na kutoa maisha yake pale msalabani? Nini kingetokea? Kwa hiyo ukipata jibu la hapo, utapata jibu la sasa, nini kitatokea kama Kristo hataweza kufanya kazi mpaka mwisho kama kuhani. Sasa hii nukuu inatoka kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 157.2, inasema hivi: kama mpango wa kumkomboa mwanadamu ungeshindikana. Kwa hiyo swali ambalo mimi nakuuliza ni nabii pia na yeye ameshawahi kulileta kwa namna ya sisi tuweze kuelewa. Tunaambiwa kama mpango wa kumkomboa mwanadamu ungeshindikana, na hapa nabii anazungumzia kipengele cha kwanza, Kristo akiwa kama kondoo. Kwa hiyo kama Kristo kondoo angesha, kama kwa namna nyingine tungeweza kusema kwamba kama kumnunua mwanadamu kungeshindikana, shetani angeshikilia ufalme ambao aliudai hapo kabla. Kwa kipengele cha kwanza kama kingeshindikana, basi shetani angeshikilia huo ufalme ambao aliudai, na kama angeshinda, angajidanganya mwenyewe kwamba angetawala kinyume na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kama kingeshindikana, tunaomba shetani angeshikilia huo ufalme. Kadhalika, kwa kuwa kipengele cha kwanza kinafanana na kipengele cha pili cha Kristo kama kuhani, kadhalika na kipengele cha pili kama kitashindikana, basi shetani atatawala kinyume na Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Nukuu nyingine ni hiyo kitabu cha maandiko ya Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 686.5. Naomba nisome hiyo tunayoweza kuiona hapo 686.5 Tumaini la Vizazi Vyote, nasema hivi: Yesu alipohisi kuvunjika kwa muunganiko wake na Baba akiwa Gethsemane hapa, aliogopa kwamba katika asili yake ya ubinadamu asingeweza kustahimili pambano ambalo lilikuwa linakuja dhidi ya nguvu za giza. Ilikuwa vita haswa. Tunaambiwa katika jangwa la majaribu, katika jangwa la majaribu, hatima ya jamii ya wanadamu ilikuwa hatarini. Kwa hiyo Mwokozi alitambua kwamba hapa hatima ya wanadamu iko hatarini. Kama angeshindwa, basi wanadamu wote wangekuwa chini ya shetani. Tunapaswa kuelewa hii ndugu zangu, na kama tunaelewa hilo sasa katika kipengele cha kwanza, tunapaswa kuelewa hata sasa Kristo akiwa anafanya kazi kama kuhani, kama itashindikana kuwarejesha wanadamu, basi jamii yote ya wanadamu itakuwa hapo hapo tena wapi? Hatarini. Tunaambiwa Kristo alikuwa mshindi. Sasa mjaribu alikuwa amekuja kwa ajili ya pambano lake la mwisho la kuogofya. Alikuwa amejiandaa kwa miaka 3.5 ya huduma yake Kristo. Kila kitu kwake mwovu kilikuwa kiko hatarini. Kwa hiyo mwovu mambo yake yalikuwa hatarini na Kristo mambo yake yalikuwa hatarini. Tunaambiwa ikiwa angeshindwa hapa, tumaini lake la ukuu lingepotea. Hatimaye falme za ulimwengu zingekuwa za Kristo, yeye angepinduliwa na kutupwa nje. Lakini tunafahamu kwamba bado vita hii inaendelea. Tunaambiwa Lakini ikiwa Kristo angeshindwa, dunia ingekuwa ufalme wa shetani na jamii ya wanadamu ingekuwa chini ya mamlaka yake milele. Hili Kristo alilitambua, na ndio maana mambo yote yalikuwa hatarini na alikuwa makini kuhakikisha kwamba jambo hili alikuja kulifanya lazima alikamilishe mpaka mwisho. Tunaambiwa hapo tena katika nukuu hii ya kitabu cha Review and Herald ya Machi 9, 1886 paragrafu ya 10 na ya 11, nasema hivi: tangu wakati wa anguko lake Shetani amekuwa katika kujisimika yeye mwenyewe kama kiongozi wa dunia. Aliona sadaka za kafara ambazo zililengwa kumwakilisha Kristo kama aliyekufa kwa niaba ya wanadamu, na alijaribu kwa kila njia ambayo ilikuwa inawezekana ili kuwapumbaza watu kusudi wasiweze kuona laana yake kamili. Tunaambiwa kutoka katika zama za Wayahudi hadi katika wakati wetu. Kwa hiyo kutoka katika zama za Wayahudi hadi wakati wetu ambao na mimi tunaishi, Shetani amepeleka vita yake kwa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza amepeleka vita yake kwa mwana wa Mungu au nafasi ya Kristo kama mwana wa Mungu, lakini vile vile vita yake inalengwa katika kazi ya Kristo, na bado anajidanganya yeye mwenyewe kwamba atapata ushindi, kwa sababu tunajua mwisho wa mpango wa ukombozi, Mwokozi ndiye atakayeshinda na watu wake, lakini shetani anaona kuna uwezekano wa yeye kupata ushindi. Na ndugu zangu, tukiwa wa kweli kwa maisha ambayo na mimi tunaishi, shetani akitazama maisha yetu kuanzia asubuhi mpaka jioni, maisha yetu ya maombi, mazungumzo yetu, vyakula vyetu, namna tulivyo, anaweza kaona kwamba kweli hapa nitapata ushindi. Unaweza ukasema kwamba hatapata ushindi, maana maandiko yameniambia kuna kundi linaitwa 144,000. Ni kweli lipo. Swali la msingi ni hili: je, wewe ni miongoni mwa hao watu? Kuna uwezekano kweli kabisa, sawa, shetani atashindwa na Kristo atakuwa mshindi, lakini je, katika ushindi wa Kristo wewe na mimi tutakuwepo hapo au watakuwa ni watu wengine? Kwa sababu maisha yetu yatadhihirisha au yanadhihirisha kile kitakachotokea baada ya hapa, maana tunaambia leo yetu ndiyo inayoamua kesho yetu. Kwa Mungu atusaidie sana ndugu zangu, tuweze kutambua kwamba pambano ni halisi na shetani anatetea uhai wake. Katika vita hii yote tunayozungumzia ndugu zangu, tunazungumzia vita ya maisha, na ndio maana Kristo alikuja duniani kutupatia maisha. Anasema nimekuja ili wawe na uzima au maisha tena wawe nayo tele. Huu ndio mpango wa ukombozi, kumpatia mwanadamu maisha halisi ambayo Bwana anataka tuweze kuwa nayo. Unaposoma pia kitabu kile cha Huduma ya Uponyaji ukurasa wa 365 inasema kwamba Mwokozi alikuja duniani kukamilisha kazi kubwa au kuifanya kazi kubwa ambayo haijawahi kufanywa na mtu yoyote. Alikuja kama mjumbe wa Mungu kutuonyesha namna ya kuishi. Kwa hiyo Mwokozi alikuja duniani kutuonyesha namna ambavyo mwanadamu anapaswa kuishi. Ndugu zangu, unajua wewe na mimi hatujui namna ya kuishi. Tunaishi kwa sababu tayari dunia imeshatuambia kwamba mwanadamu anatakiwa akishazaliwa asome shule, amalize, apate kazi, apate baada ya kazi afanye biashara, apate pesa, anunue gari, ajenge nyumba, aoe, azeeke, afe. Mjukuu wake tena afanye hivyo hivyo, wote wanaishi namna hiyo hiyo. Sasa Mwokozi alikuja duniani kutufundisha au kutuonyesha namna gani ambavyo mwanadamu anapaswa kuishi. Kwa hiyo kwa maisha ya Mwokozi aliyoonyesha hayo, tukiyachukua basi kiukweli tunakuwa na uzima, maana maisha ya Mwokozi ni shule na shule inatupeleka katika uzima. Tutajifunza haya masomo ya hapo mbele, tutatazama kwa uzuri kabisa vipindi vinavyofuata au katika mfululizo wa masomo mengine, tutaangalia namna ambavyo sisi wanadamu tunapaswa kuishi kwenye huu ulimwengu, na ndio maana pambano la mwisho ni dhidi ya maisha. Unaona utakapoambiwa kwamba hakuna kuuza na kununua, ni nini hicho? Ni masuala mazima ya kimaisha. Sasa Mwokozi tukimtazama alivyoishi, tukiishi vile ambavyo anataka tuishi, anatupatia maisha ambayo hayo ndio atakayoweza kutupitisha katika taabu zote zinazokuja. Itakuwa ni rahisi kwa watu wa Mungu kupita, kwa sababu wamejifunza ile njia ambayo Bwana anataka waifahamu. Kwa hiyo shetani anapambana, ndugu zangu, na vipengele vikuu viwili. Anapambana na mwana wa Mungu, vita yake hiyo tangu wakati wa Wayahudi mpaka sasa, vita yake anaelekeza kwa mwana wa Mungu, lakini vita yake anaelekeza kwa kazi ambayo anaifanya. Alipambana na kazi yake kama kondoo, lakini sasa anapambana na kazi ya Kristo kama kuhani katika patakatifu pa juu mbinguni, ili kusudi Kristo asiweze kumrejesha mwanadamu katika ukamilifu. Na anapambana vipi na Kristo? Anapambana na Kristo kwa kupambana na mwanadamu, kwa sababu ili kazi iweze kukamilika, mwanadamu anapaswa kushirikiana na Kristo. Na ndio maana unaposoma Pambano Kuu katika ile sura inasema mitego ya shetani, tunaambiwa kwamba shetani anapambana sana na wanadamu Kuwafanya wasitubu, wasipeleke dhambi kwa Mwokozi, ili kusudi dhambi hizo zitumike kumponda kichwa shetani. Na yeye anapambana na maisha yake, anapambana na uhai wake. Kwa hiyo vita hii ni dhidi ya maisha, ni dhidi ya uhai au uhai wangu, mambo tu mawili, uhai wangu ufe au shetani afe, mambo makuu mawili. Sasa tunaambia mwishoni mapambano, kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Mwanzo 3:15, mwishoni mapambano shetani anatakiwa kupondwa kichwa. Hii ndio mwishoni mwa mapambano. Lakini swali la msingi ni hili: je, shetani amekwisha kupondwa kichwa? Hili ndio swali la msingi hilo, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba mambo yote yaliishia pale msalabani. Wanasema mambo yote pale msalabani mwaka 31 AD Yesu aliposema imekwisha, basi shetani alikuwa ameshapondwa kichwa. Wanasema hivyo. Aha. Tusome katika kitabu kile cha Warumi. Kitabu cha Warumi ni kitabu ambacho anakiandika mtumishi Paulo. Paulo anaandika baada ya Kristo kufa msalabani mwaka 31, mwaka 31. Kuna maneno ambayo mtume Paulo anaandika katika Warumi sura ya 16. Hebu tusome, tutazame Warumi sura ya 16 tukisoma mstari ule wa 20. Maandiko yanasema hivi: naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neno hili linalotumika hapa, neno atamseta, ni neno hilo hilo ambalo linatumika katika Mwanzo 3:15 ambayo anasema mwisho wa siku shetani atapondwa kichwa. Kwa neno atamseta ni sawa sana neno atamponda. Kwa hiyo Mungu na Mtume Paulo anasema kwamba naye Mungu wa amani atamseta au atamponda shetani chini ya miguu yenu upesi. Sasa kwa nini kama tayari shetani alikwisha pondwa kichwa pale msalabani, na kwa nini Paulo aandike kwamba Mungu wa amani atamponda shetani chini ya miguu yenu upesi? Kwa nini Mungu aandike hivi au kwa nini Paulo aandike hivi katika kitabu cha Warumi? Je, Paulo alikuwa juu mpango wa ukombozi? Paulo alikuwa anatambua mpango wa ukombozi, alitambua kwamba shetani bado yuko hai na bado ana nguvu za kuendelea kudanganya. Kwa hiyo bado shetani hajapondwa kichwa, lakini hatua za kumponda kichwa shetani zilianza kutokea katika mwanzo katika ule mwaka wa 31 AD Kristo akiwa pale msalabani. Hatua za kwanza za kumponda kichwa shetani zilianza kutimilika, lakini bado hazijakamilika. Tunapaswa kuelewa hili ndugu zangu. Na anaposema atamponda shetani upesi chini ya miguu yenu, hapa tunaambiwa sisi na miguu sio miguu kama miguu, maana hii ni lugha ya picha inayoelezewa hapa. Tunaambiwa kwamba kanisa la Mungu lina kichwa ambaye ni Kristo, lina mwili ambao ndio kanisa, na mwisho siku kuna miguu. Miguu ni sehemu ya mwisho kabisa ya mwili. Kwa hiyo sehemu ya mwisho kabisa ya kanisa ndiyo sehemu itakayohusika na kumponda kichwa shetani au masalio, maana masalio, miguu ni sehemu ya mwisho kabisa katika kanisa. Na hii habari utaipata katika pia Ufunuo sura ya 12 unaposoma vita hii katika Ufunuo sura ya 12. Labda nikurejeshe katika Mwanzo 3:15. Tutazame kitu kimoja kizuri sana katika Mwanzo 3:15. Hebu tusome pamoja nami Mwanzo 3:15, ahadi ya kwanza kabisa ya mpango ukombozi. Inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Huyu ni Mungu anaongea hapa, anasema nitaweka uadui kati yako wewe pamoja na huyo nani, na huyo mwanamke. Ni Mungu anayeweka huu adui, maana sisi baada ya dhambi tulikuwa na urafiki na shetani, tulimkumbatia shetani na kuamini sera zake zote, lakini Mungu anasema ataweka uadui kati ya tuambie kati ya mwanamke na huyo nani, na huyo joka. Tunaambiwa na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo shetani atapondwa kisigino sio na mwanamke, hapana. Shetani atapondwa kichwa na uzao wa mwanamke. Ndio maana aliambiwa huo, yani huo uzao utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa unapofika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17, vita ni ile ile tunaambiwa hapa. Vita hii inapofika duniani, maandiko yanasema hivi: joka, yani shetani huyo, kama Mwanzo 3:15 tunavyosoma, joka akamkasirikia yule mwanamke au kanisa, tunaambiwa akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazao waliosalia, sehemu ya mwisho kabisa ya kanisa. Tunaambiwa wenye sifa hizi wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo shetani anatambua atapondwa kichwa na uzao wa mwanamke, na ndio maana vita yake anaipelekeza kwa uzao, anaipeleka vita kwa uzao wa mwanamke. Anatambua kwamba huu uzao wa mwanamke wenyewe kama wenyewe haiwezekani kumponda kichwa shetani, ila uzao wa mwanamke unaposhirikiana na Kristo, basi shetani atapondwa kichwa au maisha yake yataishia hapo. Sasa ndio maana vita yake anapeleka zaidi kwa Kristo au mwana wa Mungu, lakini vile vile vita yake anapeleka kwa kazi ambayo anaifanya. Na sasa kazi ambayo Kristo anaifanya ni kazi ya kumrejesha mwanadamu, lakini mwanadamu ana uhuru au ana maamuzi ya kukubali kurejeshwa au kukataa kurejeshwa. Kwa hiyo shetani anapambana sana kutufanya mimi na wewe ndugu zangu tusirejeshwe katika ule ukamilifu ambao mwanadamu wa kwanza aliumbwa nao, kupata sura ya Mungu, kupata tabia ya Mungu katika maisha yetu. Sasa tunapoingia katika patakatifu, tutaona picha kwa uzuri kabisa katika patakatifu. Tunaposoma patakatifu, tunagundua kwamba katika patakatifu kama unavyoweza kuona hiyo picha, mwishoni mwa siku ya upatanisho ndo kazi ilikuwa inakamilika. Mwishoni mwa siku ya upatanisho kazi ilikuwa inakamilika, ambapo hii tunaipata katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 20. Unajua, unaposoma kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 20 inafanana na Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 20. Zote zinazungumzia habari moja, na ni maajabu kuona kwamba 16:20, 16:20, Warumi 16:20 na Mambo ya Walawi 16:20. Maandiko yanasema hivi katika Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 20. Hii sura nzima ya Mambo ya Walawi sura ya 16 inazungumzia siku ya upatanisho, ambapo tuliona kwamba siku ya upatanisho ni sikukuu ya sita katika mfululizo wa zile sikukuu saba. Kwa hiyo katika hii siku ya upatanisho imebakia na siku hii moja tu. Baada ya siku ya upatanisho, sikukuu inayofuata ni sikukuu ya vibanda ambayo itafanyika mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Sasa tuone kwa kivuli katika siku ya upatanisho nini kilikuwa kinatokea mwishoni mwa siku hii ya upatanisho. Tunatazama namna gani shetani atakapopondwa kichwa, na hii itatudhihirishia kwamba kuna kazi ambayo wewe na mimi tunapaswa kuifanya tunapoishi katika huu ulimwengu wetu. Nitasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura 16 mstari wa 20. Maandiko yanasema, naye, yani kuhani huyo, naye akisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu, au neno akiisha, maana atakapomaliza, atakapokomea mwishoni kabisa. Kwa hiyo tunajifunza mwishoni mwa siku hii ya upatanisho. Kwa hiyo tunaambiwa naye akisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai au mbuzi wa Azazeli ambaye anamwakilisha shetani. Kwa mwishoni mwa siku ya upatanisho, katika huduma za vivuli tunaambiwa kwamba kuhani alipokwisha kumaliza kufanya upatanisho, alikuwa analetwa yule mbuzi aliye hai. Tegemea pia mwishoni mwa siku ya upatanisho, Kristo atakapomaliza kazi kama kuhani mkuu, yule mbuzi aliye hai itapaswa pia kuletwa. Tunaambiwa katika mstari wa 21, na Haruni, yani kuhani mkuu, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai. Ataweka mikono yake miwili. Lakini mtu mmoja anaweza kujiuliza swali, je, na mwishoni mwa siku ya upatanisho hivi kweli kabisa Kristo atatoka kule katika hekalu juu mbinguni na kuja kumwekea shetani mikono yake juu ya kichwa cha shetani? Hili ni swali la msingi la kujihoji hapo. Tunaambiwa ataweka mikono yake yote miwili juu ya ile mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wa wana wa Israeli na makosa yao, naam, na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Kwa hiyo maandiko yanasema hapa katika Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 20 yakizungumzia mwishoni mwa siku ya upatanisho, kilichofanyika katika huduma ya kivuli ni kwamba kuhani mkuu alikuwa anafika mwishoni mwa siku ya upatanisho, anaitwa yule mbuzi aliye hai ambaye ni mbuzi wa Azazeli, na kuhani alikuwa anaweka mikono yake miwili juu ya mbuzi, juu ya kichwa cha yule mbuzi. Na nitakuuliza swali au unaweza kujiuliza swali, kwa nini mikono kuweka juu ya kichwa? Kwa nini mikono iweke juu ya kichwa na sio kwenye mkia na sio kwenye mgongo? Hii ni kutimiza ahadi ya Mwanzo 3:15 ambapo tunaambiwa shetani atapondwa kichwa, na huyu mbuzi anaitwa hapa ni ishara au ni lugha ya picha au niseme kwamba ni mfano kuelezea shetani au kumwelezea shetani kwa namna ya mbuzi kwamba atawekewa mikono miwili juu ya kichwa chake. Na unapoambiwa mikono miwili atamwekea juu ya kichwa chake, hii sasa mwishoni mwa siku ya upatanisho tunapaswa kuielewa kwamba katika upatanisho halisi ni kwamba namna gani sasa Kristo atachukua mikono yake miwili na kuweka juu ya kichwa cha shetani. Unatakiwa kujiuliza hilo swali. Hii ni rahisi tu ndugu zangu. Kabla hatujachambua haya mafungu, nataka nikueleze kidogo hili jambo uweze kuliona kwa uzuri kabisa. Mikono inaashiria kitu fulani ndugu zangu, na ndio maana katika Mhubiri tunaambiwa kwamba lolote mkono wako upatalo kulitenda, ulitende kwa nguvu zako zote.
Na unaweza kujiuliza swali eh? Kuna wengine kazi zao ni za miguu, wengine ni kukimbia, sio wote wanaotumia mikono. Kwa mikono huashiria utendaji kazi, mikono huashiria namna ambavyo mtu anavyofanya kazi, na ndio maana tunasema kwamba mtu anaweza kukwambia ibarikiwe kazi ya mikono yako, hata kama hiyo kazi uliyofanya umefanya kwa miguu, lakini mtu anasema kwamba ibarikiwe kazi ya mikono yako. Kuna muda mwingine tunamwambia Mungu, e Bwana, bariki kazi ya mikono yangu. Kazi zote sio kwamba unafanya kwa mikono, zingine unaweza kufanya tu kwa akili, zingine kwa kuzungumza. Kuna watu wale ambao wanazungumza wanalipwa pesa, kuna walimu ambao wanaongea hata kama siposhika kitu kuandika napata mshahara wake. Kwa hiyo hao watu wote tunaambiwa wanafanya hizo kazi kwa mikono, wanamwambia Bwana bariki kazi ya mikono yangu. Kwa mikono huashiria utendaji kazi. Kwa hiyo hapa mwishoni mwa siku ya upatanisho tunaenda kutegemea kitu kimoja kinachofanyika ni kwamba Kristo kama kuhani mkuu ataweka mikono yake yote miwili juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli halisi ambaye ni Shetani, kuashiria kwamba hakuna hata mkono mmoja wa Kristo utakaokuwa unafanya jambo lingine lolote isipokuwa kazi itakayofanyika ni moja tu, kumaliza kazi ya Kristo kama mwombezi wetu na kuingia kwa kazi nyingine ambayo ni ya kuhamisha dhambi na kuziweka kwenye kichwa cha mbuzi wa Azazeli au kufungwa kwa rehema, ambapo hapo hakutakuwa na kazi nyingine yoyote ya uombezi itakayokuwa inafanyika. Lakini maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli dhambi zao zote, uovu wao wote na makosa hayo yote yatawekwa au yalikuwa yanawekwa katika kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Hii inatuashiria jambo moja, kwa sababu unaporudi katika mambo ya Walawi hii, katika ile siku ya upatanisho tuliambiwa kwamba walitakiwa kukusanyika pamoja na kutubu dhambi zao na kuzitesa nafsi zao ili kusudi dhambi zao zote ziende zitangulie hukumu, ziende katika patakatifu ambapo kuhani alikuwa anafanya huduma kwa niaba yao. Na mwisho wa siku, mwisho wa upatanisho, tunaambiwa dhambi zote za Wanaisraeli na makosa yao yote zilikuwa na uovu wao wote vilikuwa vinahamishiwa kwa mbuzi wa Azazeli. Swali la msingi la kujihoji ni kwamba je, wakati huu sasa wana wa Israeli walikuwa wanabakiwa na dhambi ngapi au makosa mangapi na uovu mngapi? Utagundua kwamba walikuwa wanabakia hawana dhambi hata moja. Kwa mwishoni mwa siku ya upatanisho, Kristo anaenda kuwafikisha watu wake katika hali ya kutokuwa na dhambi hata moja. Wanakuwa hawana dhambi, wanakuwa washindi dhidi ya dhambi, na dhambi zao zote zinachukuliwa na mbuzi wa Azazeli kwa mkono wa mtu aliye tayari, anapelekwa jangwani. Kwa hiyo dhambi zao zote zinahama mahali walipo, zinaenda jangwani kwa mtu ambaye anaitwa mtu aliye tayari. Na huyu mtu aliye tayari kwa Kiingereza ameandikwa fit man. Fit sio kwamba mtu ambaye ana nguvu yuko fit. Ah, hapana. Fit man ni mtu ambaye ukiangalia hii neno maana yake inasema kwamba ni mtu anayekuja kwa wakati, timely man. Ni mtu ambaye anayekuja kwa wakati. Kwa jambo hili la kuhamisha dhambi kuwekwa katika kichwa cha mbuzi wa Azazeli au kazi ya kumaliza katika upatanisho ni kazi ambayo inapaswa kufanyika kwa wakati. Kwa hiyo kazi hii ilianza kwa wakati mwaka 1844 Kristo alianza hii kazi, lakini itakamilika hii kazi kwa wakati. Kwa hiyo mwishoni mwa siku ya upatanisho mbuzi wa Azazeli ataletwa na dhambi zitawekwa juu yake, na hizo ndizo zitakazoenda kumwangamiza mbuzi wa Azazeli halisi ambaye ni Shetani, kwa sababu tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti, na hata Kristo kilichomua pale msalabani sio uchungu wa misumari wala mijeledi wala kuchoma mkuki wala chochote, isipokuwa ni dhambi zako wewe na dhambi zangu mimi ndizo ambazo zilienda kuvunja moyo wa Kristo, zilipasua kabisa moyo wa Kristo, na hizo dhambi ndizo zitakazoenda kumponda kichwa Shetani. Na Shetani anafahamu hii sayansi, anafahamu vizuri kabisa mwishoni mwa siku ya upatanisho dhambi ndizo zitakazoenda kumwangamiza, na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu kile cha Warumi 16:20 maandiko yanasema kwamba mnaye Mungu wa amani atamponda shetani upesi chini ya miguu yenu. Kwa hiyo masalio hao au wewe na mimi tunahusika katika kizazi hiki cha mwisho kwenda kumponda kichwa shetani. Namna gani? Kwa kushirikiana na Kristo, kwa sababu Kristo anahitaji dhambi zako wewe, anahitaji dhambi zangu mimi, anahitaji maisha yako yaliyochafuka na dhambi, anahitaji maisha yangu yaliyochafuka na dhambi. Hayo maisha au dhambi hizo tunapompatia yeye, anatupatia maisha matakatifu, na hatimaye hizo dhambi zote zinarejeshwa kwa yeye ambaye ni muasisi wa dhambi, ni Shetani, na hizo dhambi ndizo zitakazoenda kumwangamiza Shetani, kwa sababu mshahara wa dhambi tunaambiwa ni mauti. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeangalia jambo la msingi sana ambalo tunataka turudie tena Na tena na tena hadi kuweza kuelewa, kujua kwamba nini kinachofanyika katika siku ya upatanisho na mwishoni mwa siku hii ya upatanisho. Kwa hiyo tunaishi katika siku halisi ya upatanisho ambayo ilianza mwaka 1844 na Mwokozi wetu aliingia katika patakatifu pa juu mbinguni kuanza kazi hii ambayo au kumalizia kazi hii ya mpango wa ukombozi. Imeanza huo wa nje, Mwokozi kama kondoo amekufa pale msalabani, lakini aliingia chumba cha kwanza cha patakatifu kufanya kazi ya uombezi, na sasa anafanya kazi kama mpatanishi, anafanya kazi kama kuhani mkuu kuturejesha kwa Baba. Maana baada ya dhambi mwanadamu alikuwa na uadui na nani? Na Mungu. Na ndio maana tunaambiwa nia ya mwili ni uadui dhidi ya Mungu, haijawahi kutii sheria ya Mungu na kamwe haitakuja kutii sheria ya Mungu. Kristo alifika duniani kutuonyesha namna ya kuishi, kutupatia maisha yale ambayo mwanadamu akiyachukua hayo maisha, basi ataweza tena kumrejea Baba na kumwona uso kwa uso. Wacha turudie na fungu letu katika kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo pia kinatupatia picha itakayotokea mwishoni kabisa mwa huu mpango wa ukombozi. Ufunuo sura 22 mstari wa 4, maandiko yanasema, nao watamwona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Na tunaposikia jina ni tabia, vipaji vya nyuso maana ni katika akili. Kwa hiyo katika akili zetu Bwana anahitaji kurejesha ile tabia, kurejesha ile sura ambayo iliharibiwa na dhambi. Na ndio maana katika Isaya sura 59 inasema kwamba sio kwamba Bwana tusome Isaya sura 59 tuone hizi ahadi nzuri sana, ambapo ndugu zangu tutazunguka popote ambapo utakapozunguka, lakini kikubwa kinachotakiwa kuondoka kwenye maisha yetu ni dhambi. Tunaweza tukaeleza kwa maelezo mengi sana, lakini kikubwa ambacho kinapaswa kukoma kwenye maisha ya mwanadamu ni dhambi, kwa sababu dhambi inabadilisha uhai wa mwanadamu, inayoleta katika uhai wa shetani, na ikiondoka dhambi, basi maisha ya Kristo yanaingia ndani yetu, au sura ya Mungu inaingia ndani yetu. Tunaposoma kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini shida ni nini? Maandiko yanasema mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo maandiko yanasema hapa kwamba kinachofanya sisi tusiuone uso wake, kinachofanya uso wa Mungu usiweze kupatana na uso wa mwanadamu ni kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo dhambi zinafanya uso wa Mungu tusiweze kuona. Sio kwamba yeye amejificha, hapana, yeye yuko pale pale anatutazama, anatamani hata yeye sisi tuweze kumtazama, lakini kwa sababu ya dhambi zetu sisi basi zimetufarakanisha. Kwa hiyo shida sio Baba wa mbinguni, bali shida ni mwanadamu, na mwanadamu huyu anamiliki dhambi. Kwa hiyo wewe na mimi tunamiliki dhambi ambazo hizi dhambi zinapaswa zikome kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo hata kama tutaongea maneno mengi kiasi gani, lakini jambo la msingi ambalo tunapaswa kulitambua ni kwamba dhambi inapaswa kukoma kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu, na dhambi ikikoma kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu, basi mpango wa ukombozi utakuwa umetimilika. Tunaambiwa hapa katika hii nukuu inapatikana kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 342.1, inasema mpango mkuu wa ukombozi una matokeo ya kurejesha kikamilifu ulimwengu katika usawa na Mungu. Kwa hiyo ulimwengu unapaswa kurejeshwa katika usawa na Mungu. Huo ndio mpango wa ukombozi. Tunaambiwa yote ambayo yalipotea kwa dhambi yanarejeshwa. Kwa yote yaliyopotea kwa sababu ya dhambi yanarejeshwa. Sio tu mwanadamu, bali dunia pia inakombolewa kuwa makazi ya milele ya watiifu. Ndugu zangu, dhambi ndiyo chukizo kwa Baba wa mbinguni. Baba hamchukii mdhambi, bali anaichukia dhambi na anampenda mdhambi. Tunaambiwa kwa muda wa miaka 6,000 shetani amepambana kushikilia umiliki wa ulimwengu. Sasa mpango mkuu wa awali katika uumbaji wake umekamilishwa. Watakatifu wake aliye juu watachukua ufalme na watamiliki ufalme milele hata milele. Hii ni mwishoni mwa miaka 6,000. Kitakachotokea ni kwamba dhambi itawekwa pembeni na mwanadamu atarejeshwa katika ukamilifu na Baba wa mbinguni. Nukuu nyingine hiyo naona tulishawahi kuisoma mwishoni mwa miaka 6,000. Kitakachotokea ni kwamba mwanadamu atarejeshwa katika mpango wa awali ambao Mungu alikuwa anatamani uweze kutokea. Swali ambalo tunamaliza siku ya leo ni kwamba katika mwaka huu 2024 wewe na mimi tuko wapi? Tuko wapi katika mwaka huu 2024 katika mpango huu wa ukombozi, katika miaka hii 6,000 ya kumrejesha mwanadamu katika ukamilifu ambao Mungu alimuumba nao hapo kabla. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, tunapaswa kujihoji kila siku katika maisha yetu kwamba je, tunafuata huu mpango ambao Mungu aliweka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu? Na huu mpango ambao Mungu aliweka katika kumkomboa mwanadamu, kikubwa ambacho Bwana anahitaji kukiondoa katika maisha yetu ni dhambi. Na kila mmoja anapaswa kujihoji na kujiuliza kwamba je, nini kiko ndani ya maisha yangu ambacho kinazuia Kristo asifanye kazi ndani yangu? Kwa sababu hatuwezi kujiokoa, hatuwezi kujikomboa na hatuwezi kushinda dhambi kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Na inapaswa tumwendee Baba wa mbinguni tukiwa na mioyo iliyo wazi, tumwambie kabisa kiukweli, hatuwezi kushinda dhambi, hatuwezi kushika amri zako kwa nguvu zetu, ila tunachokihitaji ni yeye aweze kuingia ndani yetu, na atakapoingia ndani yetu atende kazi ndani yetu. Maana kutaka kwetu vyote ambavyo tutakavyovifanya ni kwa sababu Kristo atakuwa ndani yetu. Wakolosai anaandika anasema kwamba Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Na mwanadamu alipotenda dhambi amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi, na dhambi ikiondoka, utukufu wa Mungu unaingia ndani yetu, na tutaweza kumrudishia Mungu sifa na utukufu, na tutaweza kufanya kilio kikuu wakati wa kupata, baada ya kupata mvua masika, tutaweza kufanya kilio kikuu. Ndugu zangu, Bwana atusaidie sana, Bwana tutie nguvu tunapotafakari haya maneno siku baada ya siku. Tutaishia hapa katika somo letu la leo, na tutaendelea somo la 8 kipindi kijacho, tuone nini ambacho Bwana anachotaka kutuambia katika mfululizo wa kujifunza masomo haya ya uamsho. Basi popote ulipo, niweze niwakaribishe tupige magoti tuombe, tumshukuru Bwana na tuendelee kutafakari haya maneno siku baada ya siku. Karibuni. Baba yetu mtakatifu unaishi juu mbinguni na ndani ya mioyo yetu, tunakushukuru sana katika siku hii ya leo kwa kile ambacho umetufunulia na kutufundisha. Tunatambua wazi kwamba Bwana, tuko katika utumwa wa dhambi, na hivyo unahitaji kutuweka huru tuweze kuwa na urafiki na wewe tena. Unahitaji kutufanya kuwa marafiki zako, kuitambua tabia yako kiukamilifu, tabia ya upendo, tabia ambayo imedhihirishwa kwa maisha ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Umsaidie kila mmoja, nikiwepo na mimi pia, ututie nguvu na utuwezeshe kuweza kuona namna ambavyo tunaweza kuyaakisi maisha yake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwa kutazama tunabadilishwa. Tunatamani kukutazama wewe kupitia mwanao Yesu Kristo tuweze kubadilishwa. Tusitazame dunia na mitindo yake na maisha yake tukabadilishwe kufanana na dunia, bali tukutazame wewe tubadilishwe kufanana na wewe. Unahitaji kuweka tabia yako katika maisha yetu Bwana, kila mmoja aweze kukufungulia mlango ili kusudi uweze kuingia na kusafisha mioyo yetu, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kujisafisha. Asante Bwana kwa sababu ahadi zako ni kamilifu na ni za uhakika. Umeahidi kutupatia mioyo mipya, ambapo hiyo mioyo itaandikwa sheria yako, na katika hiyo tutaweza kuyatii maagizo yako. Tunakusihi Bwana, tunajikabidhi mioyo yetu kwako, tenda kazi ndani yetu, nasi tukarudishe sifa na utukufu kwako. Asante Bwana, kwani tumeomba na kujiacha kwako kupitia jina la Bwana wetu mpendwa sana Yesu Kristo. Amina.